Kwa majina naitwa Gerard Manase, ninafanya kazi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Idara ya Afya, Ustawi wa Jamii na Lishe. Leo hapa tumepokea pikipiki zipatazo 12 ambazo tumepata kutoka nchi ya Ireland, ambayo ndio wamenunua hizo pikipiki, na hapa tulikuwa na mtumishi pia kutoka ubalozi wa Irish Embassy, lakini pia kupitia Shirika la Afya Ulimwenguni ambao ndio walikuwa wanatusaidia kuratibu jambo hili na upatikanaji wa hizi pikipiki. Na tumezigawa hizo pikipiki kule baada ya kuwa tumeangalia kwanza, tumefanya tathmini ya takwimu, tukaona mikoa na halmashauri ambazo mara nyingi zinakutwa na milipuko ya magonjwa. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tusaidie hizi pikipiki ili zisaidie kuwawezesha na kuwapa urahisi wa kuweza kusafiri wanapokwenda kufuatilia matukio haya ya magonjwa. Lakini pia kuna mikoa ambayo pia iko pembezoni ambayo ina maeneo magumu kufikika, kwa hiyo ambayo pikipiki ni rahisi kuweza kufikika, na ni pikipiki nzuri ambazo tuliwasiliana na mamlaka ya usafirishaji kwa maana ya Wizara ya Ujenzi, wakatupatia vigezo na viwango ambavyo tulipaswa kupata pikipiki ambazo zinaweza kuvumilia hali ya vijijini. Kwa hiyo ni pikipiki ambazo nzuri, tunaamini zitatusaidia sana kwenye kuboresha maeneo ya ufuatiliaji wa magonjwa ya mlipuko, maeneo ya kufuatilia tetesi za matukio yenye athari kwa afya ya binadamu na kwenye jamii, lakini pia zitatusaidia kufanya ufuatiliaji wa, ikiwa ni pamoja na kufanya utekelezaji wa afua zinazodhibiti magonjwa ya mlipuko katika halmashauri hizi ambazo tayari tumeweza kupeleka hizi pikipiki. Tunaishukuru sana serikali kwa kuridhia kwanza kupokea msaada kwa mashirikiano mazuri iliyonayo kwa ajili ya kuwasiliana na wadau mbalimbali na nchi mbalimbali. Kwa hiyo hiyo yote inatokana na mahusiano mazuri ya serikali inayoongozwa na Daktari Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kweli tutajitahidi kuhakikisha kwamba kama sasa ofisi ambayo inamsaidia kusimamia utekelezaji wa afua za afya, kwamba hizi pikipiki zinatumika ipasavyo kulingana na malengo ambayo pikipiki hizi tumepewa ili zitusaidie kuboresha utoaji wa huduma za afya nchini. Na kama mlivyosikia kwenye hotuba yangu pia tumejaribu kuomba, ambayo hotuba hii nimeisoma kwa kumwakilisha naibu katibu mkuu ambaye ndiye alipaswa awepo hapa, lakini kutokana na sababu zilizozuilika hakuweza kufika. Tumeonesha pia mahitaji kwa sababu tuna halmashauri jumla 184 lakini tuna mikoa 26. Kwa hiyo ukiangalia pikipiki 12 ni kidogo kama tungesema tuboreshe kwa ajili ya nchi nzima, lakini hata hivyo kwa sababu tukuwa nacho tayari ni mwanzo mzuri. Na katika maombi ambayo tumeendelea kuonesha kwa hizi halmashauri zilizosalia, ikiwa ni pamoja pia hata na makao makuu kupata uhakika wa usafiri wa kuweza kukabiliana na kukimbizana kwenye dharura. Yaani Shirika la Afya Ulimwenguni, mwakilishi wa WHO na hata mwakilishi pia wa ubalozi wamesema yale maelezo yanajifafanua sana yale maombi, na wamesema watayafanyia kazi kadri nafasi itakavyoruhusu, taratibu taratibu, siku ya siku tuhakikishe kwamba nchi nzima tunaweza kupata hivi vifaa kutusaidia katika kudhibiti magonjwa ya mlipuko.